Ninaomba Watanzania tuvumiliane. Transition period huwa ina mambo yake. Unapotoka mahali pabaya kwenda pazuri, kuna changamoto zake. Kila mmoja katika maisha yoyote, unapofanya transformation, changamoto lazima ziwepo, na hasa ukifanya transformation ambayo ni very soft. Sisi ni very soft, nchi nyingine wananyonga. Sisi ni very soft. Tumeanzisha sheria ya uhujumu uchumi, mahakama maalum, watu wameanza kwenda kule. Tunataka tufike mahali Watanzania wengi milioni 55, milioni 50 na ngapi wafaidike na matunda ya Tanzania yao. Na ninyi ndio maaskari wangu, nendeni mkayafanye hayo.
Mheshimiwa Rais, hao walioko mbele yako kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndio nguzo, ndio moyo, ndio wasimamizi wa shughuli za maendeleo nchini kwenye maeneo wanakotoka. Mheshimiwa Rais, moja kati ya mambo makubwa ambayo wameyafanya hawa ni kusimamia makusanyo yanayowezesha halmashauri kuweza kujiendesha. Lakini pia nimeona namna ambavyo wanadhibiti mianya ya upotevu wa mapato hayo. Lakini pia tumeanza kushuhudia matumizi mazuri ya fedha ambazo tumetengwa kwa ajili ya maendeleo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni matumaini yangu pamoja na maelekezo yako na msisitizo wako ni kuwafanya sasa waondoke hapa wakiwa na ari na nguvu mpya ya kwenda kutekeleza yote ambayo watatekeleza.